Alhamdulillah, nachukua fursa hii kumshukuru ustadhi wetu Almufatish pamoja na Sheikh Abu Shuraim kwa muda wao huu, na pia ningependa kushukuru sana The Bin Ali Al Amoudi Trust, familia yao, kwa kunizawadia zawadi kama hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tukiwa mji wa Malindi tumepata bahati kuwa na Sheikh Abu Shuraim ambaye kwamba tumekuwa naye kwenye shughuli nyingi, na si mbali aliniletea amana ya TV ofisi yangu, na mlishuhudia alikabidhiwa na wale wenye kuona kwenye mitandao na ikatufikia ile amana, na sasa afanya kazi. Mwenyezi Mungu awabarikie. Wakati mwingine ukija utaiona kwa pale na kazi yake. Na siku ya leo mmempatiliza kwa sababu ofisi yetu ya The Bin Ali Al Amoudi Trust ambapo kwamba maarufu ofisi ya Mufattish ikiongozwa na aila ya Sheikh Muhammad bin Ali Al Amoudi pamoja na ndugu zake na watoto wake na watoto wa ndugu zake, familia mzima. Sisi tuna harakati nyingi katika mji wa Malindi, na zile harakati huwa zinahitaji sana ushirikiano wa watu tofauti kwa hali na mali. Na mashallah, mmoja katika watu waliotusaidia ni kijana wetu Rashid. Rashid alijitolea kwa kuwa amemaliza masomo akajitolea kuja ofisini kwetu volunteer bila kulipwa, kijana kwa kutusaidia kielimu ile aliyosoma na kwa hali na camera shooting na kila kitu. Na sisi tuambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufanyia mema mlipeni, na kama hamuna cha kumlipa basi muombeeni dua. Na hatuna cha kumlipa kwa zile harakati ambazo kwamba ameweza kutusaidia, lakini ingawa dua na zawadi ndogo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema pana ni zawadi mutapendana. The Bin Ali Al Amoudi Trust, na tukimkabidhi Sheikh Abu Shuraim, tumeweza kumzawadi kijana wetu laptop. Hii ni laptop ambayo kwamba ni ProBook, na Sheikh Abu Shuraim amkabidhi kijana wetu iwe ni zawadi yake ya kuendelea masomo yake ya university. Laptop kubwa ProBook na yenye fingerprint, yenye CD reader, yenye kila kitu ndani ambapo kwamba ataitumia kwenye shughuli zake. Na Sheikh Abu Shuraim, kwa kuwa umemkabidhi lolote ambalo kwamba utajalizia katika harakati hii, tumekuhusisha wewe ututilie baraka, na wewe ni mtu wa amana, na hii amana imefika kutoka kwa The Bin Ali Al Amoudi. Naona ututilie na sisi taaliki na kuhimiza katika harakati hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Pamoja mimi tu ni kuendelea kumwambia kijana wetu, zidisha bidii, man ijtahada wajada, na wengine wakasema man ijtahada wajadda wajada. Kwa hivyo endelea katika msimamo huo huo wa kuweza kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuinua na atakufikisha kwenye malengo. Sawa? Barakallahu fik, na Mwenyezi Mungu awajalie azidi kuwapa nguvu ya kuweza kuwanyanyua vijana na kuliendeleza gurudumu la da'wa kwa jumla, manake ni mambo mengi ambayo kwamba wanayoyasimamia ni mambo mengi. Kwa hivyo ni kuambia tu Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu kuweza kuijenga jamii kupitia khairati zote zile mnazozifanya. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu uweze kuiendesha ofisi kama vile inavyotakiwa na kama vile unavyoiendesha. Barakallahu fik.
Allah khair inshallah.
Asante.
Allah tubarikie inshallah.
Amin.
Shukran sana kwa dua zako na kheri zako. Naona kijana, kwa kuwa tumekukabidhi amana, una lolote ambalo kwamba watakuiambia The Bin Ali Al Amoudi na kuambia watu mitandaoni wanaokuona na amana kama hini ambapo kwamba tumekukabidhi inshallah, hatukukulipa wala usitukulie kwamba mimi nilikuja sitaki kulipwa, mbona wamenilipa? Ni zawadi, na Mtume amesema yoyote anayepewa zawadi asiregeshe. Anapopewa hadia, hata Mtume alikuwa akipewa hadia haregeshi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alhamdulillah, nachukua fursa hii kumshukuru ustadhi wetu Almufatish pamoja na Sheikh Abu Shuraim kwa muda wao huu, na pia ningependa kushukuru sana The Bin Ali Al Amoudi Trust, familia yao, kwa kunizawadia zawadi kama hii, na sikutarajia, kwa sababu sikutarajia kuwa nitalipwa wala chochote, bali Wameweza kunikabidhi zawadi kama hii kwa kujitolea kwangu, na pia ningependa kuwahimiza vijana wenzangu ili tuweze kushirikiana kwa hali na mali, kwa sababu ikiwa wazee wetu ama ndugu zetu waliotukabidhi zawadi kama hii wanaweza kutoa mali zao kwa ajili ya Allah, na sisi kwa nini tusiweze kutumia nguvu zetu na kushirikiana kwetu kwa ajili ya Allah? Kwa hiyo ningependa sana kumshukuru kwa aliyeleta zawadi kama hii. Mwenyezi Mungu amtie taufik na baraka katika kazi zake zote inshallah.
Mwisho napenda tu kuwahimiza vijana wetu muendelee kujitolea katika mambo ya khairati, lakini pia na sisi wenye uwezo tusiache kufuata mfumo wa The Bin Ali, yani mfumo wa familia hii Al Amood ya kuwazawadia wale wanaojitolea. Ni kweli vijana wetu wajitolea, lakini yatakiwa sisi pia tuwashike mkono, tuwasukume, tuwatie moyo. Vijana haifai kuweka tamaa, tujifundishe kujitolea, na si vijana tu, sote kwa jumla, kama walivyokuwa wakijitolea maswahaba, yatakiwa tufuate mfumo huo. Lakini pia sisi wenye uwezo tukiona watu wamejitolea, tusiache kuwashika mkono na kuwatia nguvu na kuwatia moyo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabrukin inshallah.
Allah khair inshallah.
Inshallah.
Mabruk. Allah ubarikie.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.